Ya mambo vipi? Karibu sana katika MwambaFix. Mimi naitwa Mwamba. Nikukaribisha sana ndugu yangu kuisikiliza simulizi nyingine mpya ambayo tunaianza leo. Simulizi inakwenda kwa jina la Kashfa. Ni saa 3 asubuhi. Nimesimama mbele ya geti kubwa lenye maandishi makubwa ya zege juu yanayosomeka University of Kibungu. Nikaangalia majengo ya ndani ya lile geti, nikaona ni mengi yenye rangi za kuvutia. Nikaangalia idadi kubwa ya wanafunzi wakiingia na kutoka. Naam, ilikuwa siku yangu ya kwanza chuoni. Sina rafiki wala simjui mtu yoyote. Ninachojua ni kozi yangu niliyopangiwa. Bas, nikapiga hatua mpaka kwenye jengo la usajili. Nikaingia, nikajitambulisha, nikauliza kuhusu kozi yangu na taratibu zilivyo. Nikalaumiwa sana kwa kuto kuhudhuria orientation, lakini nikapewa maelekezo na vitu vya kufanya. Nikafanikiwa kukamilisha usajili. Nilivyomaliza nikaelekezwa kuwa kutakuwa na lecture hall number 6 saa 5 kamili. Ilikuwa zimebaki dakika 20 kufika hiyo saa 5 kamili. Nikaitafuta hall number 6 mpaka nikaipata. Nikakuta kuna watu wachache ndani. Nikaingia. Kwa sababu ya woga na kuto kujiamini, nikaenda kukaa kwenye viti vya nyuma kabisa. Nikawa nasubiri lecture yangu ya kwanza chuo kikuu. Baada ya dakika chache hall likajaa wanafunzi. Kelele zikawa nyingi, watu wakiongea, wengine wakiwa wanajuana kabla na wengine ndio wanatambuana. Nje ya hall nikamuona mwanamke mjamzito, sio wa tumbo kubwa, kama miezi 4-5 hivi. Mrembo sana, mtu mzima ila sio sana, yani mdada fulani hivi, akiwa amebeba laptop. Nikajiambia dada zuri lile, nikaachana nalo, nikaendelea kushangaa ndani ya hall. Wakati naendelea kushangaa, ghafla nikamuona yule dada akiingia kwenye hall mbele kabisa, akaweka laptop yake mezani, akaiconnect na projector. Hall zima likawa kimya. Alipomaliza kuset laptop kwenye projector, akapiga hatua taratibu, akawa anatembea kuja nyuma nilipokaa. Alipofika katikati ya hall akasimama, akaniangalia sana, kisha akapiga hatua akarudi mbele. Alipofika mbele akasema, wewe mwenye shati brown simama. Nikashtuka, akaninyoshea kidole, wewe ndiyo wewe. Nikasimama. Akaniambia, unaniletea dharau, toka nje, toka kwenye lecture yangu. Nikabaki nimepigwa na butwaa. Akasema, toka, siwezi kufundisha mtu mshenzi mwenye mambo ya kipuuzi, halafu ukaniletea dharau, toka. Nikawa nimesimama na mtazama kwa kumshangaa. Akasisitiza, toka, la sivyo nitoke mimi. Holi zima likanigeukia. Nikawa nimepigwa na butwaa, sijui kinachoendelea. Aliyekaa pembeni yangu akaniambia, toka nje tu. Basi nikapiga hatua nikatoka, nikaenda kukaa chini ya mti mita kama 15 hivi kutoka lilipo hall. Nikawa najiuliza imekuwaje, kwa nini yule madam amenifukuza? Nikawa sielewi, kila nikijiuliza sipati jibu. Nikakaa mpaka lecture ikaisha. Nikaanza kuona wanafunzi wanatoka. Kila mwanafunzi aliyepita akawa ananiangalia sana, kila aliyepita akawa ananitazama. Wakaja wanafunzi wawili wa kike, wakaja wakanisalimia kwa uchangamfu sana, wakaniuliza jina, wakanichangamkia kama wananijua vile, mpaka nikashangaa. Wakaniambia, usijali, hayo ni maisha yako, hakuna wa kukupangia, sisi tutakuwa marafiki zako. By the way, tunapenda marafiki wa aina hii. Kwa mshangao nikawauliza, aina ipi? Mbona siwaelewi? Wakaniambia, usijali, usitufiche, madam ametueleza holi zima, ila amesema tusikwambie, but kuwa huru, sisi tunaweza kuwa rafiki zako hata kama wewe ni shoga.